Tarehe 27 mwezi wa 9 ni kumbukumbu ya kuzaliwa kwa Wema Sepetu na inaangukia kwenye wiki hii, itakuwa ni siku ya Ijumaa. Sasa yeye mwenyewe ameshaanza kuweka ama kuposti kwenye akaunti yake ya Instagram kueleza pengine birthday hii itakuwaje na party itakuwa ni wapi. Utakumbuka ya mwaka jana ilifanyika pale Mlimani City na ilikuwa inaitwa Birthday Gala, lakini ya mwaka huu inafanyika pale Elements Club na hii ni tofauti kidogo, ameita Bad and Bougie. Na yeye mwenyewe ameweza kuposti kwenye akaunti yake ya Instagram kuelekeza jinsi gani pengine watu wanatakiwa wavae na vitu vingine kama hivyo. Sasa ameweka post ya kwanza ambapo hapa aliandika kwamba raindrops and drop tops, the simple elements of Bad and Bougie vibe, it's a birthday celebration, Wema Sepetu this Friday. Akawatag baadhi ya watu ambao watakuwepo hapo, ma DJ na watu wengine kama hao. Hashtag Bad and Bougie, hashtag lit Friday, hashtag element, it's a bad and bougie yo. Siku hiyo watu wavalie haswa. Akaja akaweka post ya pili ambapo hapa ameweka picha za wadada ambao wamevalia, na hii ni kama kuonesha mfano pengine ni jinsi gani ambavyo watu wanatakiwa kuvaa kwenye birthday hii. Alafu akaandika, nasikia mtaa wa pili mpaka wa 10 wanauliza hii Bad and Bougie ndo kitu gani? Mimi ningependelea zaidi tusiende nje ya theme jamani. Kwa hisani yenu wapenzi wangu, maana da wabongo kwa kuharibu mambo ya theme za party ndo napokumbukaga mambo ya Gatsby. Alafu akaweka kama vimoja anajiziba mdomo hivi kwa hapa kama katupia dongo 707 ya Tanasha kwamba watu waliharibu the way ambavyo walivaa. Alafu akamalizia, inabidi tutokelezee kistar my loves, everybody is going to be a celebrity that special night. Kwa hivyo hizo ni info tu fupi kuhusiana na birthday ya Wema Sepetu, na inaonekana hii itakuwa ni kubwa kuliko kwa maandalizi na haya ambayo anayaandika kwenye akaunti yake ya Instagram.
Ya, ni wazi kabisa Wema ameipania na anahamu sana siku hiyo ifike, na amezingatia sana ishu zima pia mavazi. Ndio maana anawasisitiza watu kuzingatia swala zima la kupendeza hiyo siku husika. Kwenye birthday iliyopita mwaka jana, surprise kubwa ilikuwa ni uzinduzi wa filamu yake ya Day After Death, na tunafahamu kulikuwa na star kutokea Ghana kule Van Vicker, na of course watu wengi walifika pale, tulienjoy sana. So mimi pia nina hamu ya kuona kwa mwaka huu surprise kubwa itakuwa ni nini. Mwaka jana ilikuwa ni uzinduzi wa filamu yake, mwaka huu surprise kubwa itakuwa ni nini? Lakini pia nakumbusha mwaka jana bwana Harmorapa alijitokeza mwishoni mwishoni hivi na ua akampelekea Wema kama zawadi na kuonyesha upendo kama vile anamzimia, na kiukweli watu wengi walitabasamu ndani mule, watu wengi walifurahi kumwona Harmorapa, lakini alikuwa yuko na mabendeji yani usoni kama vile kajeruhiwa. So ilikuwa ni surprise kubwa kwa Harmorapa kutokea pale, na vitu vingi vitokea pale. So namu pia kuona Ijumaa ya wiki hii nini kipi ambacho kitatokea, na kwa sababu maandalizi yamekuwa ni mapema na Wema kama vile ameipania sana, nadhani itakuwa kubwa sana kuliko ile ambayo ilifanyika mwaka jana. Na unafahamu tena masuala ya sherehe za kuzaliwa hizi, mara nyingi unakuta hasa watoto wa kike wanakuwa wanapania sana yani. So naamini Wema pia katika hili amepania, na tutaona nini kipi ambacho kitatokea pale, au sio mzee baba?
Sawa, sasa kingine ambacho amekisisitiza hapa kwenye caption yake ni kwamba hataki atokee yale ambayo yalitokea kwenye 707 ya Tanasha, kwa sababu anaona kama watu wengi pengine walienda nje ya theme kwa maana ya kukosea uvaaji, unaona. Kwa hivyo ameonya hapo watu ambao watahudhuria kwenye birthday yake basi kidogo wajitahidi kuzingatia hiyo theme ya party yake. Kwa hivyo naamini pengine hata mdogo wangu hapa Esco inabidi kidogo unyuke unyuke unyuke, utie unyama fulani hivi, unajua zile.
Yangu lazima unapigie Panjabi za rangi ya blue bahari, au unaambiaje mzee?
Sasa hapo inabidi tukutoe nje kidogo kwa sababu utakuwa unatuharibia party.
Utofauti, unajua katika halaiki ya watu lazima uangalie tofauti. So
Lakini mwisho wa siku sio tofauti, lazima uende na theme kwa sababu wao wanataka uvae vipi, unaelewa?
issue si rangi, au sio? Kama ni nyekundu, kama ni black, lakini nitapiga Panjabi nipate upepo sehemu zote.
Sio tu rangi, hata aina ya uvaaji, kwa sababu nimeona maelekezo hapo wadada wanavaa kama vitopu hivi alafu na kidude chini, sijui kindo kisuruali sijui kinini.
Kwenye vitopu hapo tutauana tena kwenye vitopu hapo.
By the way, ameelekeza tu kwa wadada. Like, I hope kwamba wanaume unaelewa. Tukisema bad and bougie basi kuna swaga fulani za Kinyamwezi lazima zitokee kipande hicho, au sio?
Yaani kweli, kwa hiyo mimi naamini sitawaangusha, hata wewe ndugu yangu, hatuwezi kuwaangusha.
Anyways, tukutane Ijumaa kwenye birthday ya Wema Sepetu. Unaona mtazamo gani? Unataka kumwambia nini Wema Sepetu kabla ya siku ya Ijumaa haijafika? Share kwenye sehemu ya comments and then subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.